Habari, karibuni kwenye chaneli yangu, karibu Echo Sound Channel. Kwa majina naitwa Mary. Please usahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification, ubonyeze ile kengele pale ili nitakapo upload video zangu nyingine uwe unaweza kuwa notified. Asanteni, nimepotea sana lakini nimerudi tena na video nyingine. Watu wangu wa nguvu, ni ubize wa hapa na pale, na siku ya leo nataka kuongelea character. Good character ni mtaji na character nzuri inafaa kwenye maisha yetu mahali popote. Kwa nini nimependa kusema hivyo? Character nzuri inakusaidia kwenye vitu vingi sana kwenye maisha yako, na once unapokuwa na character nzuri ni rahisi kujulikana, ni rahisi kusaidika, ni rahisi kuaminiwa, ni rahisi kukumbukwa mahali kwa sababu ya good character. Sasa nimependa kushare hii na nyie kwamba yes, watu tuna tabia mbalimbali, tuna tabia mbaya na naamini katika no one is perfect, lakini katika zile tabia ambazo tunazo, watu tunazaliwa nazo, watu tumerithi, ambazo sio nzuri, mara nyingi ni vizuri wewe mtu binafsi ukazijua kwamba mimi nina tabia fulani, japo mara nyingi watu hatupendi kujua ukweli kuhusu maisha yetu au ukweli, yani ile negative side yetu. Watu wengi hawapendi kufanya hiyo kwenye hiyo shadow work, hawapendi kuingia pale kwa sababu kwanza inatisha wewe kukubali kweli kwamba mimi nina tabia fulani, labda mimi kweli nina kiburi, labda mimi kweli ni mbea. Watu wengi sana hawapendi kujikubali katika hiyo, lakini ni vizuri kujitambua kwamba mimi shida yangu iko eneo fulani, na baada ya kujua ile shida yako ni vizuri ukajifunza kuitendea kazi, maana hakuna mtu ambaye hajui weakness yake ni ipi. Ni uongo, mimi naamini kila mtu anajua kabisa, lakini unapojua labda mimi nina kiburi, ikatokea labda umekwazika, unataka kufanya kiburi ndani ile, kabla hujaanza kuonyesha yale matendo ya kiburi, ni vizuri kujua kwamba ninapofanya hichi kiburi kinanisaidia nini au matokeo yake ni nini. Baada ya pale unarudi unakaa vizuri. Kuwa na good character inawezekana kabisa na ni kitu kipo, ila ni pale once mtu anapoamua. Yes, na nimependa kusema hii good character ni mtaji kwa sababu unaweza ukakusaidia kwenye maisha ya kila siku. Jitahidi kuwa positive, jitahidi kuachilia positive energy kwenye maisha ya watu, watu unaokutana nao kwenye biashara, kazi, nini, mazingira, nyumbani. Jitahidi kuwa positive kila siku. Japo pia kuna watu ambao ni negative tunakutana nao, lakini bado usikubali kwamba ile character yako ibadilishwe nyuma ya watu ambao ni negative. Hapana. We jifunze kuishi na watu, jifunze kuelewa watu, jifunze kwamba kwenye maisha kuna watu wana character tofauti tofauti kulingana na mazingira waliozaliwa, kulingana na maeneo waliokulia, kulingana na vitu tofauti tofauti kwenye dunia. Kwa hiyo hata kama mtu anaachilia ile negative na ni energy kwenye maisha yako, usikubali kabisa ile kukaa nayo, usikubali hata kama inakuumiza. Mara nyingi sana jifunze kutoka pale haraka, inakusaidia sana. Na saa zingine unaweza ukakuta mtu ambaye hajataka kufanya hiyo shadow wake, kujijua, kutoka kwenye zile tabia, mara nyingi unakuta anafanya vile kama ile kawaida yake, lakini we unavyokuwa positive saa zingine inaweza ikamsaidia jirani yako pia kujua okay, hichi ninacho, mbona wewe unafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, lakini bado yeye siku zote yuko positive. Inaweza ikamsaidia na yeye kujiangalia tena kwa jicho la pili. Na pia kwa mtu ambaye ni mwelewa, unapokuwa mara nyingi unajitahidi kuwa positive, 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 hata wale watu ambao mara nyingi wanapenda kukuataki na kukufanyia vitu vibaya, mara nyingi huwa wanachoka. Yaani ni kama mtu anakifu kwamba kwa nini namfanyia huyu mtu hivi kila siku na harespond chochote au hafanyi chochote. Hii ni mfano ulio hai. Wako watu ambao nimeshajaribu hii kitu, najua kabisa ni negative na wanakufanyia vitu ambavyo ni makusudi kabisa ili wewe ureact utoke nje ya ile character, lakini nikajitahidi, inaumiza kweli sana, lakini ile uwezo wa kunyamaza, nikajitahidi kunyamaza sana. Unakuta wanasema vibaya, wanaongea vibaya, wanakufanyia vibaya makusudi ili tu wewe ureact utoke nje ya ile character. Lakini nilipojua nikaweza kunyamaza na kuwa nina Kimya, hata kama inaniumiza na nyamaza tu, najitahidi kutoka hapo, sifikiri hivyo vitu. Mara nyingi sana nimeona mwisho wao wanaishiaga kwenye aibu. Kwa yule ambaye anataka kubadilika atabadilika, na yule ambaye hataki kubadilika abadilike. Na wengine wanafanya na baadaye mtu anakurudia ili aone kwamba utareact nini, au anasema anakufanyia kitu fulani aone kwamba utareactije. Lakini once unavyokuwa tu uko positive, huwa yeye ndo inabaki inamsumbua. Na hata kama kuna vitu vikubwa ambavyo alikuwa anataka kufanya na wewe, kabla hamjarudi kwenye same page, yule mtu hajakuita akakwambia, bwana, nilifanya moja mbili tatu, naomba unisamee, huwa mara nyingi inamsumbua na mara zote huwa wanabaki wao kulose. Kwa hiyo usikubali kuharibu karakta yako kwa kitu chochote. Jifunze kukaa kwenye ile karakta nzuri na itakusaidia, na usiruhusu kabisa yani mtu akakuharibu, maana watu wengine wapo kwa ajili ya kuharibu wenzao. Anakusema vibaya, anasema fulani yuko hivi na hivi, anakutendea matendo mabaya ili wewe ureact vibaya. Ukisha react vibaya, anasema si unaona niliwaambia. Lakini utakapokuwa uko positive siku zote, yeye ndo atabaki kuwa na aibu na kile ambacho anataka kukiprove wrong kwa watu hakitaka kitokee. Jamani, nawapenda sana. Msahau kushare, kucomment, kusubscribe. Nitarudi tena na video nyingine. Bye.